Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Uhali gani mtu wangu popote pale ulipo, na kushukuru sana kuwa karibu na Special 4U TV, Home of Trends. Kawaida yangu ni kukusogezea vitu ambavyo vinakuwa kweli vina umuhimu sana katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, na ili uipate habari lazima uwe mfuatiliaji wa habari, kwa sababu kupitia hapa Special 4U mtu wangu, nataka nikujuze chanzo cha mlipuko uliotokea huko Beiruti katika mji mkuu wa Lebanon, kitu ambacho watu wengi wamejaribu kutafuta chanzo waweze kujua ni kipi, lakini kupitia hapa Special 4U nikasema jukumu langu ni kusakanya mpaka niweze kupata habari ambayo wewe unaweza ukaipata na wewe ukawa umeridhika kabisa. So nimezunguka zunguka kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia baadhi ya video nimekuwa nikizitazama. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza labda ni gasi imelipuka kutoka chini, labda mtu aliwasha moto hapo, ama labda ni mabomu, ama ni nuclear, labda ni bomu kubwa, kwa sababu mlipuko kama huo kama maisha yangu hata mimi sijawahi kuona. So mlipuko kama huo unapolipuka, kila mtu anapokuja ana story yake, anaongea maneno yake, kila mtu atakuja na hili, yule atakuja na lile, ili mradi tu story iweze kukamilika. Lakini kupitia Special 4U TV, kutokana na mlipuko mkubwa uliotokea huko Beiruti wakati kukitarajiwa uamuzi kuhusu kesi ya mauaji ya waziri mkuu wa zamani Rafiki Hariri aliyeuawa mwaka 2005, ripoti zinasema kuwa mlipuko mkubwa ulitokea kwenye eneo la bandari la mji huo, huku kukiwa hakuna ripoti za kutokea kwa mlipuko wa pili. Mamlaka zina hofu kutokea kwa madhara makubwa kutokana na kile ambacho kinaonekana, kwa sababu video iliyowekwa mtandaoni imeonyesha uharibifu mkubwa uliotokana na mlipuko huo. Mahakama ikumbukwe ya Umoja wa Mataifa inatarajia kutoa uamuzi kuhusu kesi ya washukiwa wanne wanaoshukiwa kuhusika na mauaji ya Bwana Hariri. So katika zile purukushani za hapa na pale, inasemekana kwamba ni moja ya kitu ambacho kimesababisha mlipuko huo. I don't know, for me napenda nikusogezee story ambazo zipo na zinazungumzwa. Wafuasi wote wanne wa kundi la Hezbollah wamekuwa wakikana kuhusika na kifo cha Hariri. Uamuzi wa mahakama utatolewa siku ya Ijumaa. Ripoti kuhusu uwezekano wa kutokea mlipuko wa pili katika makazi ya Bwana Hariri imetolewa. Sasa unahusisha hapo, unaweza kuconnect kitu fulani, kwa nini mlipuko utokee tena kwenye makazi ya Bwana Hariri ambayo ni makazi ya mtu ambaye aliuawa, ni waziri ambaye aliuawa, waziri wa nchi ya Lebanon ambaye alikuwa katika mji mkuu huo wa Beirut. Waziri wa afya wa Lebanon Hamad Hassan amezungumzia kuhusu majeruhi wengi na uharibifu mkubwa uliojitokeza. Vyombo vya habari nchini humo vimeonyesha watu wakiwa wamenasa kwenye vifusi, shuhuda akieleza jinsi mlipuko huo wa kwanza ulivyokuwa wa kishindo na sauti kubwa. So milipuko imekuwa ikitokea ikifuatana. So milipuko miwili ambayo imekuwa ni hatari sana. Lakini chanzo kikubwa cha issue ya Lebanon ama mlipuko huo inasemekana kwamba ni mizigo ya amoni nitrate, bidhaa inayotumika kuunda mbolea na mabomu, ndiyo iliyosababisha mlipuko huo ambao ulitokea Agosti 4 katika mji wa Beiruti. Mlipuko ambao umekuwa ni tishio sana, mlipuko mkubwa kiasi kwamba ukitokea katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, kuja kujenga tena mji huo urudi kama ulivyokuwa, kiukweli inatia huruma sana. Mlipuko huo ambao ulifanyika ghafla uliwaua kumi ya watu, wengi kujeruhiwa vibaya na mali ya thamani kubwa kuharibiwa. Kulingana na wenyeji, mlipuko wa aina hiyo ni wa kwanza katika historia ya nchi ya Lebanon. Kwa mujibu wa jarida la New York Times, mlipuko huo ulitokana na vilipuzi ambavyo mamlaka maalum ilikuwa imekamata miaka michache iliyopita na kuweka katika eneo hilo kama njia ya kuhifadhi. Dunia inaendelea kuomboleza vifo vya wananchi wa Lebanon waliopoteza maisha kufuatia mlipuko wa ajabu uliosababisha vifo na uharibifu mkubwa usiku wa Jumanne Agosti 4 katika mji wa Beirut. Mtu wangu, sasa hivi tuongelee kwanza hii issue ya kuweza kuhifadhi vitu. Kama ni vitu ambavyo vimeweza kupatikana, vimekamatwa, kwa nini visiende kuteketezwa mbali kabisa, ama vikatolewa nusunusu vikaenda kuteketezwa katika maeneo tofauti mengine kabisa, ili kuepusha milipuko kama hii hapo? Kwa sababu haiwezekani mlipuko kama huo unakuja kutokea katika jamii, unachukua Mabomu, vitu vya kutengeneza mabomu. Hiyo ni mabomu kwa sababu kile kinachotengeneza mabomu ndicho bomu, si kile ambacho kikitengenezwa sawa utaita bomu, lakini kile kinachotengeneza ndicho kitu kibaya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba unapokamata kitu, serikali zetu tafadhali, nadhani ni mfano huo tunauona katika maisha ya watu, katika nchi za watu. Ni nchi ambazo zimeendelea, nchi ambazo zina miji mizuri, lakini miji imeteketea kutokana na mabomu ama na hivyo vifaa ambazo ni asidi mbaya sana ambazo zilikuwa zimehifadhiwa tayari kwa ajili ya kuja kufanya kazi nyingine ya kuweza kutengeneza mabomu, kuweza kutengeneza mbolea. Imekuja kufanya uharibifu mkubwa, uharibifu ambao kutengeneza itagharimu na serikali kutoa pesa mfukoni ili kuweza kurudisha katika kile ambacho kilikuwa kimeharibika. Wewe maoni yako ni yapi kupitia Special for You? Mimi kiukweli roho inaniuma na nawaombea na watu wa Lebanon, nawaombea sana, na pia natoa salamu zangu za rambirambi kutoka hapa Special for You TV, kutoka kwangu mimi Jack Special. Napenda kutoa salamu za rambirambi kwao, kwa wale waliofiwa wote na wale ambao ni majeruhi ambao wako Lebanon hapo katika mji wa Beirut. Lakini pia unajua nafsi, kuna watu lazima tuwe na uoga, tuishi kwa uoga, tujue anytime ambapo hatutegemei kwamba kitu kinaweza kutokea, lakini ujue kwamba kuna mtu amekufa hapo akiwa sio mgonjwa, akiwa hana lolote, hajui chochote kuhusiana na hayo mambo ya mabomu, hahusiki kabisa mambo ya kutengeneza hizo vitu, lakini amefariki dunia. Tunasema Mungu anatoa, Mungu anachukua pia. So wakati anachukua ndipo hapo tunasema jina lake lihimidiwe, kwa sababu sisi tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Watu wa Lebanon nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kumshukuru Mungu. Jamani, tusali kila kuchao, kwa sababu hatuwezi kujua kile tunachokitengeneza ndicho kinaweza kuja kikaja kumaliza kabisa hapo baadaye, kwa sababu binadamu umepewa akili ya kutengeneza vitu positive, but tumejitengeneza, tumejiweka kwamba tunaweza kutengeneza vitu vikubwa zaidi na zaidi ili tuweze kumfikia Mungu, ili tuweze sijui kufanya nini. Jamani, ushetani umekuwa mwingi sana, mambo yamekuwa ni hatari sana. Mwisho wa siku yale mashimo ambayo tumeyachimba yanatufukia sisi wenyewe. Tujitahidi kuweza kuishi maisha ya furaha, tujitahidi kuweka mbali vile vitu ambavyo tunaona ni hatari sana katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, ambavyo vinaweza vikaleta madhara makubwa sana katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka, ili tuweze kuishi maisha ya furaha, tuweze kuishi kwa amani na upendo katika jamii zetu. Angalia, kuna watu walikuwa wanategemewa hapo, kuna watu walikuwa na familia zao, kuna watu walikuwa na ndoto zao za kutimiza ili waweze kufikia malengo yao. Leo yako wapi? Yanaishia wapi ndugu zangu? Kupitia hapa Special for You TV, kupitia sehemu ya comment hapo chini, unaweza ukaweka comment yako mtu wangu, kutokana na kile ambacho umekisikia kupitia mimi hapa nimekuambia. Je, wewe una maoni gani kwa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, lakini pia la Afrika na duniani kote, Asia, America, Australia and Europe? Tumuombe Mungu sana. Je, maoni yako ni yapi kwa yeyote yule aliyopo maeneo hayo, ili aweze kuzungumza na Special for You TV kwenye comment? Nasema Mungu atulinde, Mungu atuongoze katika kila jambo tunalokwenda kulifanya, ili liweze likafanikiwe na liweze kufika mbali, kwa sababu Mungu ndiye anayetuongoza katika kila jambo. Ila ndugu zangu, tuacheni kutengeneza vitu ambavyo tunajua vitatulipua wenyewe, vitu ambavyo vitatuletea madhara. Mmekamata vitu, mashehena mauchafu, mashehena sijui ya manini, choma moto, ama iwezekani viwekwe maji viharibike, ili visije vikalipuka baadaye. Kuna mapori makubwa huko, kwa nini visiende kuhifadhiwa huko kwenye mapori makubwa ili kuepusha madhara katika jamii? Unakwenda kuweka katika jiji, katikati ya jiji. What the man? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua wewe mwenyewe uliyekifukia hapo ndivyo kinakuja kinakumaliza wewe mwenyewe. Tujiepushe na hayo.